Je, unaweza kukaa muda wa siku 2 bila kumeza mate? Ndiyo swali tulijiuliza kisha tukafunga safari hadi Mombasa kutathmini hali ya Mary baada ya kwenda ughaibuni.
Bosi wa kwanza kunichukua alinichukua vizuri, nikaenda nikaanza kazi siku hiyo hiyo. Sasa hawakuwa na ubaya wowote, lakini tulikaa kwa muda ndo wakageuka.
Pale.
Alituambia yeye ako na sisi kama baba yetu. Na shida yoyote ikitokea atatusaidia.
Baada ya kuwafanyia matajiri watatu kazi, Mary alijipeleka kwenye ofisi za mawakala na badala ya usaidizi walimpeleka katika makazi ambayo hakuyaelewa. Na hapa ndipo Mary alidhulumiwa. Na cha kushangaza ni kwamba Mary aliteswa na Wakenya wenzake.
Ni Wakenya wengine wanachanganyikana hapo. Nilikaa hapo siku ya kwanza, ya pili waliungana wanipige. Sijui walilipwa wanipige, sasa hapo sikujua. Sababu hakuna mtu anaweza inuka tu na kuanza kukupiga.
Je, ni nani aliwatuma?
Sasa mimi nimekaa kama mwenda wazimu sababu wamenipiga na pale mahali niko sijui nimeletwa hapo kwa nini. Nilijikuta ninalipuka, naongea vitu zenye sielewi kama mwenda wazimu yani.
Baada ya kuteswa na kudhulumiwa na Wakenya wenzake, Mary alipelekwa hospitali na Msamaria mwema.
Kutoka na hiyo kitu nilikuja wakanipatia sumu nimeze. Sikumeza, ilikaa kwa mdomo kwa siku 2. Simezi mate na sikunywi maji.
Baada ya watesi wa Mary kutaka kumuua, aliweza kutema ile sumu. Mary alieleza runinga hii ya kwamba tayari sumu ilikuwa imemuathiri.
Sasa walipoanza kunipiga, najua kitu nataka kutoa sauti ile sumu nikaitema ndo niweze kutoa. Kukawa kumenuka kuoza.
Baada ya kuteswa katika nchi ya Uarabuni, Mary alirudi nyumbani bila chochote.
Kafili wako amekuja, unaenda airport. Nikachukuliwa na nguo za hapo hospitali nikaenda airport. Hata nguo ya ndani hakuna moja nilikuwa nayo.
Patana na mama huyu ambaye alimsaidia Mary kurudi nchini.
Mimi nilitoka Saudi Arabia mwezi wa 3 huu mwaka wa 2020. Ndio tena akaja tena akaniambia, unajua nini, yule dada yetu saa hii hapatikani kwa muda wa miezi 3, hatuna habari na yeye.
Kujua ni kwa nini alimsaidia Mary, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu nikisikia Mkenya anateseka, moyo wangu unaumia, kwa sababu yule ndiye ni dadangu.
Taka kujua maoni ya Kenya kuhusu jambo hili.
Mimi kama mimi mwenyewe namuomba rais wetu mpya aongee na balozi wa Kenya ambao wako kule, wale wa Kenya ambao wako kule wote waregeshwe huku.
Kwa majina yangu mimi naitwa Alex Muigai Mbijiwe, nimetoka katika Mlima Kenya. Kulingana na ile shida iko pale katika Saudi Arabia, ni wale wananchi wetu wale maagent ndio wako na shida kubwa sana, kwa sababu ingekuwa sisi wenyewe wa Kenya tunasaidiana binafsi, wale wanachukua hatua yao ya kujifaidisha wao wenyewe, lakini sisi wafanyikazi tunaenda kule kuteseka. Waona? Ndio kulingana na wale wachichana wetu wako kule, wengine wanaenda wanateswa sana, kwa sababu wale maagent ambao wanapeana kazi kule, wakienda wakikuachilia hakuna kukufuatilia tena, kwa sababu kuna wengine mandada zetu wako kule na wapigia simu, mtu akiwa mgonjwa ana faida yote, asaidiwi, ni kwenda nanunua tu mandawa tu, anatiribiwa pale, lakini ni mateso, anafanyishwa kazi akiwa mgonjwa, afuatiliwi. Chenye naomba sisi kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, ninaomba kama naomba Rigathi Gachagua, William Ruto, Profesa Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi, Wetangula na Rigathi, huyu mwingine tunamuita Ndindi Nyoro. Hao watu wote wakina Sabina Chege, wakina Anne Waiguru watusaidie, kwa sababu watu wa Mlima Kenya na Mombasa hii yote nzima wanateswa kwa sababu hawana watu wa kuwafuatilia pale. Mimi ningeambia Huyu gavana wa Nairobi Sakaja, ningemwambia kwa sababu ni Mungu ameshampatia ile uongozi katika pale Nairobi, na asikie kilio cha hao vijana wetu, wasichana wetu, hao watu wa bottom up, atusaidie kwa sababu mtu hawezi akaenda pale, anaenda pale kwa sababu ya shida. Asaidie familia kwao, kwa sababu kuna wengine wako familia zao hawana nguvu, hawana chochote, mpaka mtu aende pale aweze kujisaidia. So ningemuomba katika wale maagent wako kule ambao wanakuja huku Kenya, wa kwetu ambaye wanaenda kule wafuatilie watu wa Kenya, atusaidie kama wale wanateswa, kama ni kuregeshwa Kenya, waregeshwe Kenya, tupewe vibarua, sababu hakuna haja sisi tukienda kule tunateswa, aulali, unalala saa 7 za usiku na unaamka saa 10.
Hakika.
Kwa sababu ile iko pale unadhulumiwa. Kama dadangu mwenyewe ananiambia pale vyombo, akiwekewa vyombo pale inawekwa pale anafanya kazi kutoka saa 11 mpaka saa 9 za usiku halali. Naomba waregeshwe Kenya, tusaidiwe, tupatiwe kazi nyingine huko wapewe, tusaidiwe kwa sababu wananchi wetu wanateseka pale na kuuawa bure. Mimi naomba mahali ulipo wewe William Ruto, na kuomba kwa heshima kubwa sana, saidia wananchi wa Mombasa, wananchi wote katika kona hii.
Kitu na nahimiza wananchi na Wakenya kwa jumla. Sasa kama wanaona wenza wanateseka kule Saudia, hakuna haja waende Saudi Arabia.
Kama unavyoona wengi wanakwenda kutafuta maisha kule. Sisi tunakwenda sababu wanapenda kwenda kule. Kwa mtu nyumbani kwako anakoishi maisha ni hali ya chini sana. Sana jitolea aende kule ndio apate kitu kuja kukimu maisha na kuangalia watu wake.
Je, ni nini serikali inaweza fanya ili kudhibiti hali kule?
Kitu Kenya ningetaka serikali ni ifanye ni ikatise hii mambo ya kwenda Saudia. Unaona? Mambo ya kwenda Saudia ikatise kabisa. Na kama itakuwa kuna kweli kuenda hiyo Saudia ama kuna uwezekano wa kwenda Saudia, waeke mkataba wao wenyewe, yani serikali yenyewe iteue watu ambao wanajulikana hawa ndio watu wa kupeleka Saudia, na ukipeleka Saudia unajulikana kwamba uko safe na serikali inajua kwamba wewe uko Saudia. Hata kitu ikihappen, serikali yenyewe itajua kuna watu fulani wako Saudia.
Sasa kuwe na taratibu, kama serikali itafanya taratibu yenyewe kwenda kule, kuwe na taratibu fulani ipangwe. Ama labda kupatikana na shida kule, serikali inajua na watu wake nao wanajua. Na hao wengine ambao hawajaamua kwenda kule wapate milioni ndogo ndogo za kufanya biashara ndogo ndogo. Kuna loni ndogo ndogo zile mtu anaweza kufungua, mtu ambaye amejitolea, sababu si ati Wakenya wote wanaweza kwenda kule kufanya kazi na kujitafutia. Lazima tabakia tu hapa hapa. Kwa hiyo kwenda kule nao kuna taratibu za kuangaliwa. Utaenda vipi? Utaenda vipi kule? Kazi utafanya namna gani? Ukiwa na shida pia iwe inajulikana ile shida. Hata hiyo serikali inajua fulani na fulani ameenda pale fulani. Kuna shida unapata nyingi sana. Unaajiriwa na tajiri mmoja, unafanya kama nyumba tatu, nyumba nne, we mtu mmoja. Kwa hiyo lazima ile agent wajue mtu wangu nimempeleka pale fulani, anafanya kazi kivipi. Wakenya kama hawa ambao wana shughuli kama hizo watafutwe one by one. Na wakipatikana warudishwe jeshi takiwe kama kawaida.
Kujua kama mwanadada huyu angependa kwenda ughaibuni, naye alisema alikuwa na matarajio kwenda wakati alikuwa mchanga.
Siwezi enda. Si kwa sababu kuna changamoto nyingi. Tunasikia watu kuwa wanakufa huko, kazi nyingi, wengine wanateswa, wengine wanahangaishwa. Unaona, wengine wanarudi bila malipo.
So hii kitu ya mateso ya Saudi inaweza malizika. The president ama the parliamentary group walifanya kitu inaitwa safe houses. Safe houses ndio tu itasaidia hii maneno ishe.
Wakenya ambao wanawatesa wengine ni Wakenya ambao hawana kazi yoyote. Na sasa kinachosalia ni serikali ichukue hatua kuwanasua Wakenya ambao wamekwama kule. Abraham M, Runinga ya MREC.